Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin mattasalat al-uyun bin nadar wa hajja hajjun wa atamar wa labba wa halaqa wa nahar wa tafa bil bayt al-atiq wa qabbala al-hajar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Kama tulivyoahidi na tulivyotarajia kuwa Jumapili hii ya tarehe 18 Mei mwaka 2025 tutafanya maonyesho ya ibada tukufu ya Hajj. Alhamdulillah, mwaka jana tulifanya na mwaka huu itakuwa ni mara ya pili. Tutaraji Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuwafikia mwaka jana na mwaka huu atuwafikie zaidi inshallah taala. Tulieleza kwa Jumapili tatu zilizopita namna ya mtu kufanya haj hatua baada hatua kwa mazungumzo. Na tukasema inshallah Jumapili hii tutaeleza kwa maonyesho. Na hii maonyesho ina umuhimu sana katika Uislamu na katika maisha ya binadamu. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani vitu vingi, daraballahu mathalan kamathali alladhina mathal mathal. Allah subhanahu wa ta'ala apiga mifano ili upate kuwa kitu kuileta picture karibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye sira yake utasoma vitu vingi, mtume apiga mifano, mfano wangu mimi na mfano wenyu nyinyi. Asema mtume ni kama mfano wa moto umewaka, kisha kuna wadudu wanaorukia ule moto, mimi najaribu kuwazuia wasiingie kwenye ule moto, na kadha na kadha. Kwa hivyo katika Uislamu masala ya kufanya mifano na maonyesho na practical ni katika yani mafundisho ya Mola na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tukifanya hivi hatumaanishi hii ni Kaaba ukweli, wala hatumaanishi hapa ni Mina ukweli, wala ni Jamarati ukweli, wala ni maqam. Lakini tumaanisha wewe unayetaka kuenda kule upate kuwa na picture ya karibu. Kwa hivyo isiingie katika fikra za mtu kuwa hii imejaliwa ni Kaaba. Hii ni kitambara kimeletwa hapa, si Kaaba. Na hii ni miswala imewekwa pale, si Muzdalifa. Lakini ni mifano kwa ajili ya kuboresha ufahamu wetu. Tayib. Inshallah tuna takriban kama lisali moja mpaka Aishai kuswaliwa. Wakati ni mfupi, lakini tajaribu kueleza kwa ufupi uwezekanavyo. Na tutajaribu kuanzia kwanza kwamba ikiwa mahali tutakuwa tumekosa, inshallah mtatuombea Mungu atusamehe, na pale tutakapopatia mtaombea Mungu pia tukutakabaliwe. Kule tulipokosa msituombee Mungu peke yake, mtupatie na maoni ya kurekebisha pale tutakapokosea. Mic zimekuwa nyingi hizi, inshallah zote zichukue sauti. Taib, tutakuwa na ndugu yetu Sharif Osman Ali ambaye kwamba yeye ndo atakuwa ata act kama mwenye kufanya hajj, atavaa ihramu kabisa. Yeye ndo atakuwa hajj person with sisi, hajj character, yani mwenye kufanya ile hajj. Mimi itakuwa naeleza tu, sitotoka hapa, yeye ndo atazunguka kote hapa. Na katika kuonyesha kwake kuna baadhi ya vitu atafanya makosa kusudi, sio kuwa hajui, ajua sana, lakini ili tupate kuonyesha hili ni kosa ndo irekebishwe. Kule mwisho kabisa tumeweka kule ni miqat. Kisha miqat ni pale mtu anapofaa kutia nia. Kisha inakuja ni Makka. Baada ya kutoka miqat umetoka kwenu, kisha utafika baada ya Jidda, tukuweka nafasi hazitoshi, tumeweka hii ni Makka. Hii part yote hapa ni Makka. Makka ambayo ina Kaaba, Ina makamu Ibrahim ndani ya msikiti wake, kuna maji ya Zamzam, kuna Safa na Marwa. Pale ni Safa, hapa ni Marwa. Tumejaribu, ukiangalia vile ilivyo hapa ndivyo ilivyo kule. Upande wa mlango wa Kaaba ndio kuna makamu Ibrahim. Upande wa mlango ndio kuna Hajarul Aswad uiona pale kwenye Kaaba. Upande wa makamu Ibrahim wa mlango wa Kaaba ndio kuna Safa na Marwa. Hivi hivi ilivyo hivi hapa. Kwa hivyo ukitoka utakuja Safa na Marwa moja kwa moja. Ukimaliza Safa na Marwa, kilicho karibu na wewe kutoka na Jamarati, Mina, Muzdalifa na Arafa, Jamarati ndio iko karibu zaidi na Makka. Japokuwa hii Jamarat ni part of Mina. Mina ni kubwa sana. Inaanza pale kwenye hema inaishia mpaka Jamarat. Hii Jamarat yote ni katika Mina. Tufahamiana? Kuanzia Mina hema zile mpaka Jamarat. Hii Jamara Kubra hiyo kubwa kabisa ambayo inaitwa Aqaba, Wusta na Sughra. Kisha kuna Mina imewekwa hichi kitambara cheupe kuonyesha zile hema za Mina. Kisha baada yake tumeweka miswala kule Muzdalifa. Kule mwisho ile gunia kule mwisho ambayo limewekwa kama Arafa ndio Jabali Arafa ama Jabalur Rahma. Na baadaye mwisho kabisa imewekwa Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo far end ni miqat, mwisho kabisa ni Arafa. Na kule pia iko hivyo hivyo. Arafa ndio mbali zaidi, kisha Muzdalifa, kisha Mina, ufike Jamarat, ufike Safa na Marwa, ufike Al-Kaaba. Tumefahamiana vizuri? Tayib, Sharif Osman. Sharif Osman. Tafadhali. Kuna mic, saidiana na mic kwa hapa ambao sauti. Tayib, kaa nyuma ya miqati kule, bado uko nyumbani eh? Dirishani kule kabisa simama. Dirisha la kwanza kule. Sasa yule yuko nyumbani kwake, ametia azma atakwenda haji mwaka huu 1446 Hijria sawa na 2025. Sasa akiwa yuko nyumbani kwake, tutaazimia bado hajabadilisha na vango zake za kawaida. Akiamua kwenda haji, tumesema sisi katika darasa ya kwanza kuna njia tatu za kufanya haji. Tukasema kuna ifrad, kuna tamattu, kuna qiran. Na tukaeleza ifrad ni ufanye haji mwanzo, umra baadaye. Tamattu umra kwanza, baada yake haji. Qiran ufanye zote mbili kwa pamoja. Sasa tukasema sisi watu tunaotoka Kenya ni vizuri tufanye gani? Tamattu. Ama kwa jumla yule anayekwenda Makka mapema ni vizuri afanye tamattu. Sasa ashaamua yeye Sharif Osman kuwa ni amali yake ataifanya kwa njia ya tamattu. Ataanza na umra kwanza. Sasa akiwa nyumbani kule, kitu cha kwanza atakuwa amepaki mizigo yake, aenda zake safari. Tumesema ni vizuri utoke nyumbani, umesameheana na watu, umeaga vizuri majirani, familia, ushaaga, una madeni ushalipa, una wasia wako ushaandika, watoto wako kama kuna kitu amana za watu unazo, umesema hizi ni amana za watu ama uziregeshe. Kisha amepak, ana dawa zake za sukari, za pressure, yule hana maradhi, lakini kama unayo una kitu hali ama kwamba dharura, ujiandae safari. Kisha akitoka, ikiwa yuwasafiri na bus ama by road, yani atapita miqati physical. Lakini ikiwa safiri by air na ndege, atapita na ndege, miqati itakuwa iko, atapita karibu na miqat ama sehemu iliyopakana na miqat. Na tukasema miqat ziko ngapi? Na pesa zawadi nadhani hapa. Tumesema miqat ziko ngapi? Miqat ziko ngapi? Miqat. Hata nijibu. Miqat ziko ngapi? Miqat za sehemu za miqat ngapi? 2, 4, ngapi? 5 5. Ya kwanza tunasema nini? Ya Lamlam, ambao ndio yetu sisi. Sawa, tunaotoka sehemu za Yemen, Somalia, Sudan, Kenya, Tanzania, Ethiopia, yani south of Saudia.
Sawa. Ya pili tukasema Qarnul Manazil, nyingine tukasema Dhati Irq, nyingine Al-Juhfa, na nyingine Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa tumesema ndio bora zaidi kwa sababu iko upande wa Madina, ndio miqati aliyopita nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Sasa hizi tutapita Yalamlam. Sharif Osman na mahaji wetu kabla hajavaa zile nguo zake, kabla hajavaa, ashaamua tamattu, kabla hajavaa zile nguo ni sunna kwanza aoge, kisha akate kama ni kucha, sehemu za siri, nyele zile anyoe kwanza, ajisafishe mwili wake, kama ni scrub nini, afanye mwili wake usafi wa hali ya juu. Kisha kucha akate, nyele sehemu za siri atoe, kisha aoge. Akishaoga apake manukato mwili wake, asipake manukato kwenye ihram. Manukato atapaka wapi? Kwenye mwili wake, kote mwili wake akitaka. Kisha atavaa nini? Ihram yake. Akishavaa ihram ataswali rakaa mbili, rakaatel ihram. Sawa? Bado hajatia nia, ataswali rakaa mbili kwanza. Akishamaliza kuswali ndo atatia nia. Sharif Usman, utilie nia. Ingia, ingia twende miqat, utie nia. Hapa ashaoga, ashajitayarisha, ashavaa ihram yake tayari. Naam.
نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى. لبيك اللهم لبيك.
Ashatia nia umra, umesikia sema nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, ama tasema labbaik allahumma umra. Sasa ashatia nia, zile muharramatul ihram au mahdhuratul ihram zote za apply. Hafai tena kukata kucha, hafai kukata nyele, hafai kupaka manukato, hafai kuvaa nguo ya mshono kama ni vesti, suruali ya ndani, hafai kuvaa cho, hafai kuvaa soksi, hafai kuvaa boots, closed shoes, hafai kufinika kichwa. Sawa? Yote hayo ni haram kwake madamu ashatia nia. Kabla hajatia nia aweza. Je, ni lazima atie nia miqat? Si lazima, aweza kutia kabla miqat, lakini ni lazima asivuke miqat mpaka atie nia. Mfano miqat ni hapa, amevuka hajatia nia, lazima arudi kwenye miqat atie nia. Ikiwa ndege ishapita kwisha, hapa lazima atafanya nini? Atachinja. Ama akishuka ndege aende miqat na gari atie nia. Kwa hivyo vizuri, ukishaingia kwenye ndege, ukishakula chakula chako, kabla hujalala tia nia kabisa. Hata kama miqat bado, tia nia kabisa, kwa sababu ukilala, ukipitwa na miqat, ukishuka Jidda lazima uende miqat ukatie nia. Tayib. Ashatia nia pale miqat, sasa hiyo waja zake wapi? Makka, kufanya umra yake. Naam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. طيب. Ataendelea hivyo kuanzia ashatia nia, kama ni nyumbani kwake ametia nia mapema, kama ni kwenye ndege miqati, ataendelea na kila akipanda mlima sauti, kama amepanda basi aenda Makka, Jidda, apanda mlima, kila ukipanda na ukishuka sauti ya juu, ukitembea kawaida sauti kiasi. Akishuka basi mpaka afike, akiingia hoteli amebadilisha tena yuenda Makka, mpaka afike kuingia kuanza tawaf, ndio itaisha. Yani talbia, mwenye kufanya umra talbia aendelea nayo mpaka akifika kwenye kuanza tawaf. Kwa hivyo ataendelea, akifika kuingia Makka kuna dua ya kusoma kuingia mji wa Makka. Naam.
اللهم هذا حرمك وأمنك فحرمني على النار وآمني من عذابك يوم تبعث عبادك، واجعلني من أوليائك وأحبابك وأهل طاعتك، واغفر لي ولأحبابي أبدا كل ذنب، واستر لنا كل عيب، واكشف عنا كل كرب، واكفنا كل هول دون الجنة. يا الله يا الله يا الله.
Fupi, kuna dua. Ikiwa mtu yuenda haji mwaka huu lazima hizi dua atafute kitabu ambazo zina dua. Huwezi kuhifadhi dua sasa akisoma, lakini point ni kuwa kuna dua ya kusoma kuingia Makka. Allahumma hadha haramuka wa hadha amnuka fa aminni min adhabik wa harrim jasadi min an-nar, na dua tofauti tofauti. Lakini hiyo ni ya kuingia Makka. Kisha akija akiingia msikitini kuna dua yake pia. Naam. Ataingia msikitini kwa mguu wa kulia kwanza, sunna aingie na mguu wa kulia. Kisha kama msikiti wote, kisha atasoma Allahumma Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma iftah li abwaba rahmatik, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam, fahayina rabbana bis salam wa adkhilna bi rahmatika dar salam, tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Baada hapo atashangia msikitini, aelekea atafuta, maana huoni al-Kaaba. Ukiingia msikiti pale huioni al-Kaaba, kumejengwa kule mpaka utafuta al-Kaaba iko wapi. Akija akiona al-Kaaba hii hapa, kuna dua ya kusoma ya kuona al-Kaaba, ambayo ni dua gani?
اللهم زد يا رب هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما، وزد يا رب من شرفه وعظمه وكرمه تشريفا وتعظيما، وصلى الله على سيدنا محمد.
Mahabatan. Taib, dua kama hii, Allahumma zid hadha albayta, huku waangalia al-Kaaba, huku moyo wako uko katika hali ya tamaa na Mungu, manake umeingia katika awwalu bait udhi'a lin-nas, inna awwala baitin udhi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan. Hii ni nyumba ya Allah, umeingia katika territory yake. Na wewe ukiingia katika nyumba ya mfalme leo, bila shaka utakuwa na tamaa kufanya nini? Hutoki patu, utapewa zawadi, utakirimiwa. Kaifu umeingia katika nyumba Malikul Muluk, nataka uingie na high hopes, big hopes, kuwa mimi Allah atanipatia. Usiingie Al-Kaaba na Makka huku moyo wako uko huna moral, ingia na hope kuwa mimi Mungu atanipatia. Ukiingia ukiona Al-Kaaba usome Allahumma, lakini pengine ni first time yako, pengine ni second time, lakini ni neema kubwa Mungu amekujalia. Kwa hivyo Allahumma zid hadha albayta, ya Rabbi izidishe hii nyumba tashrifan, utukufu, wa ta'dhiman, na utakatifu, wa mahabatan, na paka mwisho wa dua ambao kwamba utakuwa unao kwenye kitabu chako utaandika. Ukishasoma dua kama hiyo, hakuna kuswali rakaa mbili kama tahiyatul masjid. Utaanza moja kwa moja kufanya nini? Tawaf. Naam. Sasa ataanza tawaf. Yuanza tawaf. Ashaanza tawaf. Yuko sawa hivyo? Yuko sawa? Kwa nini? Kwa nini haiko sawa? Hajaanza Hajar Aswad. Hiyo peke yake. Kwa hivyo aende pale aanze. Hivyo aje hapo, njoo Hajar Aswad, anza hapo.
بسم الله الله أكبر.
Atwende. Yuko sawa hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ameelekeza kulia, afaa aelekee aende anti-clockwise. Tamam. Yajua huyo, lakini tunasema kufahamishana. Taib, anjo Hajar Aswad hapa. Sasa iko sawa sio? Iko sawa kabisa. Lakini lazima ahakikishe udhu anao, una udhu?
الحمد لله.
Anao. Sawa? Hana janaba, inshallah hana janaba. Asingie msikitini. Sawa? Taib. Hana najisi kwenye nguo zake wala kwenye mwili wake. Sawa? Hana, amestiri aura vizuri. Tamam? Sio? Zote sharti za tawaf zimetimia. Awe yuko ndani ya msikiti. Kisha pia ajaribu sunna kadri uwezekanavyo. Kuna sunna ameacha pale. Sunna gani? Ya kuacha bega wazi, sio? Tayeb, hebu tufanyie sunna ya kuweka bega wazi. Amepata? Ni bega hilo lafaa kwa wazi ama hili ama ile lafaa kwa wazi? Kulia ama kushoto? Yuko sawa hivyo? Tamam, sawa. Haya, twende bismillah.
بسم الله الله أكبر.
Ameanza, ataanza. Ikiwa kuna nafasi pale Hajar Aswad aweza kufanya takbira. Kuna nafasi bismillah Allahu akbar. Hapa talbia kuisha. Hakuna tena labbaik Allahumma, imeisha pale labbaik Allahumma labbaik, pale ndio mwisho. Tayeb, twende. Ni sunna ikiwa hakuna zahma, zile tawafu za tatu za kwanza aende, ona hivyo kwenda mbio kidogo. Zile first 3 rounds. Tawafu ni ngapi? Ni 7. Ni sunna afanye hivyo. Tamam? Ya ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu. Ya nne. Tosha hapo, ngoja. Hajaanza ya nne.
Lakini iwaenda tu, hakuna tusikia kusoma kitu. Hapa kuna rukuni nne. Pembe hii ni Hajar Aswad, unaiona ile nyuma yake inaitwa Ruknul Yamani. Baina zile mbili ni sunna mtu asome Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kisha nne zilizobaki atatembea kama kawaida.
بسم الله الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الله أكبر.
Yuko sawa huyo? Yuko sawa? Ha? Yuko sawa hivyo? Ambaye shortcut, ampiga shortcut, ampiga huyo. Umeona? Amekula shortcut. Alikuwa afaa apite kama mwanzo kule kwa hii pati nyeupe hii half circle inaitwa Hijri Ismail. Hiyo ni ndani ya Al-Kaaba. Sawa, akipita hapo itakuwa amefanya tawaf ndani ya, hajakuwa tawaf tena hiyo. Kwa hivyo lazima apite kwa nyuma. Rudi nyuma, rudi, rudi. Zote hizo mbili alifanya hivyo hazihesabiki. Lazima arudi apite kwa nje ya Hijri Ismail. Naam, twende. Pita kwa nje. Huku akifanya tawaf aweza kusoma Qur'ani kama amehifadhi, kama ana simu aweza kusoma, kufanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa akbar, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin. Dua yoyote unaopenda wewe, adhkari zozote, Qur'ani, bora wewe ufanye huku wajua hisabu yako ni ngapi. Kwa hivyo ikiwa wewe una kitabu imepangwa tawafu ya kwanza soma dua hii, hii ya kusaidia kuhifadhi, hii ni tawafu ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, ya nne. Tamam. Na katika watu wengine utaona wanaenda wakati wa tawafu, waenda washika al-Kaaba, wanaanza kupanguza panguza na al-Kaaba wakati bado yofanya tawafu. Na hiyo haifai. Kwa nini? Kwa nini haifai? Kwa sababu al-Kaaba ina manukato kwanza. Sawa? Ukipaka vile itakuwa wajipakisha nini? Manukato. Tamam. Kisha al-Kaaba pale chini kabisa huku pale haiko, huwa kuna kama base imezunguka al-Kaaba inaitwa Shadharwan. Kama tiles nyeupe kwa njia ya pyramid imezunguka. Ile huwa ni part of al-Kaaba. Kwa hivyo ukipitisha mkono kugusa al-Kaaba huwa tayari mkono wako uko ndani ya Kaaba. Kwa hivyo ukiwa unafanya tawaf usiguse al-Kaaba kabisa. Maliza tawaf yako yote kisha ndio uende. Utaona wengine wakifanya tawaf waje kwenye makamu Ibrahim. Hakuna makosa, lakini katika kule kusukumwa nini ukageuka kinyume ukapatia mgongo al-Kaaba. Kwa hivyo mambo hayo usifanye wakati wa tawaf. Maliza tawaf yako alafu ndio urudi ushike makamu Ibrahim, ushike Hajar Aswad kama utaweza. Tamam. Kwa hivyo akimaliza ya saba, yoshamaliza. Akimaliza ya saba hakikisha amefika pale kwenye Hajar Aswad, songa mbele kidogo. Amevuka kabisa, songa tena kidogo. Hapo ndo ashamaliza saba yaqinan. Baada hapo atafanya nini? Ni sunna fanya nini? Aswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim. Kwa makamu Ibrahim, unaona makamu Ibrahim? Hapo atasimama ataswali rakaa mbili, usiswali. Sawa? Rakaa mbili. Ya kwanza atasoma nini? Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Ya pili Fatiha na qul huwallahu ahad. Akimaliza hii ni sunna. Ikiwa hukupata nafasi pale zahma, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda upande ule, bora wewe uelekee kibla. Ikiwa hukupata makamu Ibrahim, nenda upande mwingine, bora uelekee wapi? Al-Kaaba. Lakini ukiweza kupata, hata kama hupati direct hapa, nenda kule nyuma, bora jaribu iwe katika laini yako. Hukupata hata kwingine. Ukimaliza hapo utaomba dua, kisha utakwenda kunywa maji ya Zamzam. Unaona maji ya Zamzam pale? Sijui kuna maji hapo? Hakuna maji eh? Na kuenjoy hao. Sawa. Atakunywa maji ya Zamzam. Na maji ya Zamzam ni sunna ukinywa usimame. Usikae. Ni sunna kunywa maji ya Zamzam kwa kusimama. Ikiwa watakukaa waweza kukaa, lakini sunna zaidi ni kusimama. Utakunywa tena, ni sunna unywe mpaka uvimbiwe. Sawa? Yaani tumbo liwe limejaa kabisa. Anatadhalla bilma. Kabisa, usibakishe nafasi. Kwa sababu maji ya Zamzam tena uombe dua. Mtume sallam asema ma'u Zamzam lima shuriba lah. Ukitia nia, mimi nataka kupata pesa, na kitoka pesa hapa. Nataka pesa, ananywa Zamzam, ya Rabbi nipatie pesa za halal, lakini sawa. Ukisema tu pesa unaweza za haramu zikakuwa mitihani. Ya Rabbi najua Zamzam, nataka ilmu.
Ya Rabbi nanywa Zamzam nataka pepo. Ya Rabbi nanywa Zamzam nataka radhi zako. Ya Rabbi nanywa Zamzam nataka watoto, ama nataka mke kwanza kisha nataka watoto. Ya Rabbi nanywa Zamzam nataka chochote unachotaka wewe omba. Nataka kufaulu mtihani wangu, chochote unachotaka wewe ombea watu wengine pia. Nanywa Zamzam, Mungu atengeze hali zetu za Kenya, viongozi wetu Mungu awaongoze. Tia kunywa Zamzam, utie dua unataka wewe. Ukimaliza kunywa Zamzam utakwenda kufanya Safa na Marwa sa'i. Utakuwa kuna majabali mawili, Safa na hili ni Marwa. Sasa afaa kwanza na wapi? Pale ni Safa na pale ni Marwa. Afaa kwanza na wapi? Marwa ama Safa? Kwa nini? Kwa sababu Allah ameanza katika aya ametaja Safa kwanza, inna Safa wal Marwata. Sawa. Kwa mfano ameingia, njoo katikati hapa. Ametoka Kaaba, mlango uko kwa hapa. Ingia akaanza hapa kuja Marwa kabisa. Hebu tembea. Hapo ndo ameanzia. Hesabika hiyo. Lazima aanze mwanzo wa ule mlango uliotokea Kaaba, amekuja hapa akapata mlango katikati baina Safa na Marwa. Hafai kuanza kabisa kwenda Marwa, lazima afike mpaka Safa aje atembee mpaka wapi? Marwa. Tamam, tenda tena kule. Ama akianza Marwa haihesabiwi. Mfano mlango uliomtoa amemtolea Marwa hapa, haisabiki. Aanze pale, na sunna akifika pale aseme abda au bima bada Allahu bihi, asome aya huko ameelekea Kaaba, elekea Kaaba. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima faman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Atatembea ya kwanza mpaka Marwa, tembea hapo kidogo, aona hapa, tuseme ukitoka Safa kidogo tu kuna mahali kuna taa za green. Ni sunna kwa mwanamume afanye nini? Akimbie kidogo. Ikiwa ni mgonjwa huwezi, hakuna neno. Una mtu mzima watembea naye, hakuna neno. Ni sunna, hukuweza na ni mwanamume, atakimbia kidogo, akimaliza taa za green zikiisha atatembea kama kawaida. Twende, bismillah. Basi sasa tembea mpaka Marwa. Tena rudi tena Safa yapi? Hapa tena kimbia. Naam, mbili, tatu. Asoma hapo, some kitu, astaghfirullah, subhanallah. Sawa, atasoma adhkari, Qur'ani, atamswalia Mtume. Sawa, pia hapa si lazima kuwa na udhu. Kama udhu umeharibika waweza kuendelea hapa kwenye Safa na Marwa. Si sharti mtu awe na udhu. Na kuacha bega wazi ni sunna kwa madhehebu yetu ya Shafi'i. Safa na Marwa pia waache bega wazi. Madhehebu mengine kwao wengine si sunna. Kwa hivyo wewe akija mtu akwambia funga funga, utaona mtu Pakistani, Bangali, Russia, mwingine amekuja, kila mtu Morocco, watu tofauti tofauti. Kwamba ya haj haj, ghati ghati, funga, mwambie shukran. Wala usishindane naye kwa sababu yeye madhehebu yake pengine tofauti na wewe. Wewe endelea, madamu wajua wafanya ala ilmin, fanya kwa elimu. Na ukifinika kuna baridi sana, hakuna neno, ni sunna. Lakini ikiwa utafinika kuna baridi. Na haya yote ukifanya tawafu na sa'i ni sunna uwe bila viatu. Ukitaka kuvaa viatu madamu hazijakuzunguka mguu, waweza kuvaa na slippers. Mfano baridi, tiles baridi sana, waumia, waweza kuvaa slippers. Bora ziwe safi, usichafue msikiti wa haram, hazina najisi. Lakini sunna nini? Ufanye bila viatu. Tamam. Atamalizia wapi? Atamalizia hapa Marwa. Sawa? Akimalizia Marwa itakuwa ashamaliza umra, bado nini bado? Hatuna kinyozi. Tumeweka kila kitu bado kinyozi peke yake. Kinyozi iko wapi? Kinyozi yuko? Haya. Kinyozi kam rial? Rial ngapi? 10 rial. Ah? Nani atakuja kumnyoa? Simpige kibao, simtoe bato eh? Haya. Takutoa kipara Sharif. Bismillah. Sawa, kidogo tu, sawa. Hiyo ni ukitaka kunywa kipara fadhila, tulete kijembe. Tamam. Ahmad fini. Tamam. Shika na hii makasi. Sunna anywe kipara, lakini aweza kupunguza kidogo.
Hata kama ni nywele tatu, isipungue nywele tatu, apunguze kidogo. Wanawake watapunguza bila kunyoa. Akishamaliza hivyo amenyoa, itakuwa ashamaliza umra yake. Umra ifanya nini? Imekwisha. Sasa atakwenda hoteli, ataoga, atavaa kanzu yake na kofia yake, atakuwa amemaliza. Asubiri tarehe 8 Dhulhijja kwenda wapi? Mina. Sawa. Kwa hivyo rudi zako hoteli, pale uko pale, sawa, amevaa nguo zake. Akitaka between hapa in between kumaliza umra mpaka siku ya Hajj, aweza kurejelea tena umra. Akitaka kufanya tena umra ataenda wapi? Ataenda nje ya haram Makka, ataenda ima Masjid Aisha Tan'im, ama atakwenda Ju'rana, ama atakwenda kokote. Tumefahamiana mpaka hapo? Kuna swali mpaka hapo? Umra imeisha. Kuna swali lote hapo kabla hujaenda mbele? Kuna mtu ana swali hapo? Ama kuna mahali kitu imesahulika? Naam. Baada ya tatu ya nne kufunika bega pia waweza kuacha wazi, ni sunna kuacha wazi yote. Nafahamu tawafu ambao ni sunna hizi tutazungumza ni tawafu ambayo ni tawaful, yani tawaful ifadha, sawa, ama tawaful qudum. Tawaful wadaa hakuna kuvaa ihramu, hakuna bega, hakuna yote hayo tawaful wadaa. Lakini tawaful rukni ambayo kwamba ni ya haj ama tawafu ya umra ama tawaful qudum, sawa, ni sunna ufanye hizo. Tawaful qudum ni sunna ufanye hivyo, kama baada yake utafanya sa'i moja kwa moja. Ukimaliza zile tatu ukikimbia, pia bega la faliwe sunna bado iwe wazi, itibaa bega liwe wazi. Naam, swali zuri. Bado yofanya tawaf, amefika tawafu ya 4 ama ya 5, swala yakimiwa, kasikia adhana ya haram. Adhini vipi haram? Sauti yao nzuri ile, mtu ameadhini swala yakimiwa. Swala yakimiwa na yeye yuko tawafu ya 4. Atakwenda ataswali, akimaliza kuswali atarudi pale pale. Mara nyingine mimi nimefika, mfano amefika upande mmoja, njoo. Amefika useme katika Ruknul Yamani kule. Sio Ruknul Yamani. Amefika hapo tawafu ya 4. Swala imekimiwa, akasukuma sukuma na polisi, akaja akaswali hapa, njoo hivi. Njoo huku, songea hivi. Akaja akaswali upande wa Hajar Aswad. Sawa? Akimaliza kuswali atarudi kule alipokomea ndo aendelee. Kama hataki kurudi kule ataanza mpya tawafu ya 4, ataianza upya ile ya 4 yake. Mfahamana vizuri sijui? Ima arudi pale alipoachia, ama aje Hajar Aswad aanze upya ile tawafu ya 4 ataianza tena. Si lazima aanze tawafu ya kwanza. Sawa? Mfahamiana? Akiharibikiwa na udhu vile vile ataenda tatawadhi, atarudi pale alipokomea. Si lazima siku ile ile, hata akija kesho. Mfano amefanya tatu leo, amesema akawasikii vizuri, akawa tabani, akaenda zake hoteli, kesho akaja akamaliza zile 4. Yafaa, lakini vizuri aanze mwanzo. Kama hataki aweza kuendelea pale pale. Naona mikono mingine imeinuka. Naam. Naam. Swali zuri. Sema amefanya umra akanyoa kipara, akafanya umra nyingine hakuna, atachukua kijembe atapitisha tu. Atapitisha nini? Hata kama kuna nywele ni lazima upitishe kijembe. Sasa kuna watu huwa hawanyoi kipara mwanzo, wanakata kidogo kidogo, ile mwisho ya haji ile atafanya apiga kipara. Wengine wapiga kipara mwanzo kisha pitisha kijembe. Muhimu wewe ukinyoa kipara utapitisha kijembe. Umepunguza utapunguza punguza, mwisho utanyoa kipara. Tayeb, tuendelee mbele, maswali mengine inshallah mwisho. Sasa amefika zake hoteli, imefika tarehe 8 Dhulhijja. Ana khiari yeye baina kutia nia ya haji pale pale nyumba hoteli kwake, lakini ajue atafanya nini, lazima achinje, ama achukue taxi aende mpaka miqat atie nia kisha aje Mina. Na hiyo si rahisi kwa sasa kuruhusiwa na serikali, kwa sababu Maka tarehe 6 ama tarehe 7 tayari roadblock nyingi, hakuna kuingia wala kutoka Maka. Kwa hivyo itabidi atie nia hoteli. Atatia nia vipi? Atafanya ile procedure ya kwanza, ataoga, atakata kucha kama kucha zimemea, atakata nyele sehemu za siri, atafanya yote, atapaka manukato, kisha atavaa ihramu yake, aswali rakaa 2 vile vile, kisha atatia nia.
Naam, tia nia.
لبيك اللهم لبيك، نويت الحج وحرمت بها لله تعالى، لبيك اللهم بحجة لبيك.
Sawa, nawaitu alhajj wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ama labbaik allahumma hijjatan. Sawa. Kule mwanzo umetia nia ya umra. Sasa tia nia ya haji, hii ndio tamattu. Usifanye makosa, umetoka kwenu wakati mwanzo atia nia ya haji na wewe ni tamattu. Ukitia nia ya haji mwanzo lazima usubiri mpaka tarehe ufanye ifrad. Ashatia nia haji, itaanza talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik. Ataenda wapi akitoka pale? Ashatia nia talbia.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Ataenda wapi? Aende wapi? Afanye umra, afanye tawaf. Aenda wapi? Gari itamchukua, itampeleka wapi?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Twende mpaka Mina. Hamda wa ni'mata laka wal mulk. Kaa chini hapo. Keti hapo hapo, keti. Kaka. Amefika hapa Mina tarehe 8, atakaa hapa, atalala hapa, ataswali hapo, atakula hapo. Tarehe 8 inaitwa Yomu Tarwiya. Hapa atakuwa amebeba maji yake, amebeba nguo zake, maana atakwenda kukaa siku 5, nguo za kubadilisha nini atabeba. Atashika na Qur'ani, asome Qur'ani, sawa, afanye mathalan dua, adhkari ambazo kwamba maana hapa siku ya pili ni Arafa, atajiandaa hapa. Siku hii muhimu ni wewe kujiandaa na Arafa. Utaandika list ya requirements ambayo ya proposal ambayo utampatia Mola siku ya Arafa. Sawa, ya Rabbi mimi nataka pepo, ya Rabbi nataka kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi nataka kadha, ya Rabbi nataka kadha. Sawa, utaandika zile dua ambazo wazitaka kuziomba siku ya Arafa. Utajiandaa, muhimu ujiandae sana na Arafa. Ikiwa mtu hakwenda hapa tarehe 8, amekaa zake hoteli, ameamka tarehe 9 moja kwa moja kaenda Arafa, iko sawa pia. Sawa, hii tarehe 8 kuja hapa si lazima, ni sunna hii. Tufahamiana, kuja Mina tarehe 8 ni sunna. Ikiwa mtu hakufanya, amekaa zake hoteli, tarehe 9 akaenda Arafa, pia iko sawa. Lakini sunna ya Mtume ni tarehe 8 uende Mina, alale Mina. Wala ukiacha hii hakuna kuchinja, hakuna kafara yote, kwa sababu ni sunna. Akishamaliza atakaa pale mpaka usiku, siku ya tarehe 9 alfajiri. Siku hizi huwezi kupata hivyo, watakuja usiku saa 6 saa 7 kuamkia tarehe 9, gari zitaanza kuchukua watu. Utakwenda Arafa kabla alfajiri saa 8 usiku mtakuwa mko Arafa tayari, kwa sababu ya zahma za watu. Kwa hivyo ukiwa umefanywa hivyo, ikiwa mpata baada alfajiri yote utafanya. Ataitoka pale Mina, bismillah, atakwenda wapi? Sasa tarehe 9 ameenda Arafa. Kwa hivyo Mina hakuna ibada maalumu ati kuna kitu fulani maalumu. Ni wewe adhkari zako, swala zako, uradi wako. Atakwenda mpaka Arafa. Atawacha Muzdalifa, atafika Arafa. Pole Sharifu. Naam, keti. Taib. Arafa pale ndo tarehe 9 ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-hajju Arafa. Na afdalu yawmin tala'at fihi shams yawm Arafa. Siku bora kabisa duniani. Hakuna siku zaidi ya siku ya Arafa. Atakaa Arafa tarehe 9. Muhimu katika Arafa, wajib ni wewe kuwa Arafa kuanzia baada dhuhuri ya tarehe 9, baada zawal mpaka alfajiri ya tarehe 10, hapo in between. Hata kama ukienda dakika moja, dakika mbili, bora umekuwa wapi? Umekuwa uko Arafa. Tamam. Upatikane uwe Arafa siku hizo, yani wakati huo. Kwa hivyo ikiwa amfika mapema alfajiri, atakaa tu, atajiandaa. Na siku ya Arafa usijishughulishe na mazungumzo na watu, na story na siasa, wala mashindano ya mijadala, hii ni bid'a, hii si bid'a, yote waachie wenyewe. Wewe mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, omba Mungu fi faraghin, peke yako. Ukiwa na watu pamoja omba na wao, na uwe na wakati peke yako na wakati pamoja na watu. Kithirisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in. Ufanye mara nyingi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku, mara nyingi useme. Mtume anasema afdalu du'a du'a yaumi Arafa. Kwa hivyo ifanye, yani dedicate siku hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujiombee wewe, uombee watu wako, uombee family, marafiki, majirani, maratibu msikitini, bosi wako muombee, mfanyakazi wako muombee, wote waombee.
Adui yako muombee, maanake adui ukimwombea ataacha kukusumbua, ukimwapiza atazidi kukusumbua. Sawa, adui yako ukimwapiza atazidi kukusumbua, ukimwombea ataacha kusumbua, sio? Ndio salaf alikuwa akiomba Allahumma aslih ar-ru'ata war-ra'iya, waongoze raia na viongozi, kwa sababu wakiongoka viongozi mambo yote yatakuwa mazuri. Tukiwapiza viongozi ushuru utazidi, dhulma zitazidi, tazidi kuteseka sisi. Kwa hivyo ombea watu. Atakaa Arafa, ataswali adhuhuri, alasiri, magharibi, asiswali pale. Na tumesema masala ya kuchanganya swala na kupunguza tushaeleza. Wewe ni musafiri ama si musafiri, utaangalia vile vile utakuwa. Shukran. Maji ya Zamzam haya. Mungu atupatie maji ya Zamzam na maji ya birika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakaa pale, ikifika karibu na maghrib ni sunna atoke kwenye hema, manake Arafa pia kuna hema. Atoke kwenye hema aende Jabalur Rahma kama aweza. Kama kuna zahma akae mahali jua litampata direct, asikae ndani ya hema. Sunna si lazima. Akikaa ndani ya hema masaa yote yatosha, lakini sunna atoke mahali jua liwe litampata. Aombe Mungu jua lizame na yeye yuko Arafa. Mara nyingine pia siku hizi basi itakuja kuanzia kabla jua halijazama, watu yalla yalla Muzdalifa Muzdalifa watolewa. Wengine wataachwa pale mpaka saa 8 usiku kulingana na namba yake, kulingana na list. Group fulani wataenda mwanzo, group fulani number 2, group fulani. Yule ambaye atoka wa kwanza kuja Arafa atatoka wa mwisho kwenda Muzdalifa. Wanapanga hivyo eh. Yani first come to Arafa, yani last departure kutoka Arafa kwenda, yani late, yani ataingia the last one to arrive in Muzdalifa. Ni hivyo wanapopanga wao, kisha inabadilika hivyo. Kwa namba 2 kutoka Arafa utakuwa second last kufika Muzdalifa. Wanaenda hivyo. Kila mwaka wana nidhamu tofauti. Arafa ukae, usimame, ulale, yote ni Arafa. Bora uwe kwa Arafa. Una janaba, una hedhi, ni mgonjwa, bora uwe Arafa. Bora iwe masaa yake kuanzia baada zawal mpaka kabla alfajiri. Hapo ukichelewa, ukifika Arafa alfajiri ya tarehe 10 shadhiniwa, huna Arafa wewe. Ukienda Arafa kabla dhuhuri ukatoka, huna Arafa. Lazima uwe Arafa kuanzia dhuhuri mpaka hapo in between, katika hapo. Tumefahamana vizuri? Na dua zako na adhkari zako, na uache mijadala tulivyosema, umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na subra. Tumesema Arafa ni tabu kwa sababu vyoo ni kidogo, watu ni wingi, zahma ni lingi, mwingine ataka AC, mwingine hataki AC, mwingine umemchafulia, umemwagia chai kwenye godoro lake, mwingine kadha. Uwe na subra sana. Jua ni kali, hali ni ngumu. Akimaliza Arafa baada al-maghrib ama baada jua lishazama, gari zitakuja kuchukua watu kupeleka Muzdalifa. Naam. Na hapa kila mahali ukiingia Maka sunna uoge, ukienda Mina siku ile, ukienda Arafa, kila mahali ukiweza kuoga ni sunna uoge. Tamam. Amfika Muzdalifa hapo. Wajib kwa Muzdalifa ni kuanzia saa 6 usiku, midnight mpaka fajri, in between hapo. Upatikane Muzdalifa midnight of 10th before fajr, hapo katikati uwe 1 second, 1 hour, 2 minutes. Na akifika pale hakuna ibada maalumu. Kama hajaswali maghrib na ishai ataswali maghrib na ishai Muzdalifa. Kama ashaswali Arafa ashaswali. Taib. Akifika Muzdalifa aweza kupumzika kidogo, ataoga, aswali rakaa mbili sunna, huko amejipumzisha kidogo, kisha atakusanya vijiwe. Ziko jiwe hapo? Kuna mahali pa kutia vijiwe. Atachukua vijiwe vingapi? Atachukua, tusema atachukua vijiwe vingapi? Tumesema atachukua vijiwe vingapi? Ngapi? 21 peke yake. Atachukua vijiwe 70 tusema. Kama atakaa siku tatu Mina. Kama atakaa siku mbili atachukua ngapi? 40 na ngapi? 70 minus 21 49. Sawa? Sio? Ama nakosea? 49. Sawa, atachukua 49. Kama atakaa siku mbili, na kama atakaa siku tatu atachukua 70. Kisha ni sunna pia achukue zaidi, kwa sababu pengine kuna mtu anasahau kuchukua, kuna mtu amehesabu makosa, ama zake zingine zimeanguka kabla hajarusha, achukue zaidi. Akichukua vijiwe vyake 70, Ni sunna uswali fajiri Muzdalifa, ile siku ya Eid uswali fajiri Muzdalifa. Lakini siku hizi pia yani zahma imekuwa nyingi. Yani Mtume alisema wale watu wazima wazima waondoke mapema kabla fajiri. Lakini siku hizi watu wazima, vijana wote waondoka mapema. Ukitoka Muzdalifa utatembea hapa takriban Muzdalifa mpaka Mina takriban, kama sijakosea ni kilomita 10. Kama sijakosea nadhani kilomita 10 kutoka Muzdalifa mpaka Mina. Kilomita 7. Naam. Kutoka Muzdalifa mpaka Mina kilomita 7, naam. Kutoka Makka mpaka Muzdalifa kilomita 10. Muzdalifa mpaka Mina ni kilomita 7. Makka mpaka Arafa ni kilomita 21. Tamam. Kwa hivyo utafanya hivyo, atatoka pale Muzdalifa atatembea, atakuja mpaka Mina, ana vijiwe vyake tayari. Akija Mina, afwan, atatembea hivi. Kutoka Muzdalifa atatembea kuja Jamarat, ataiwacha Mina, atakuja Jamarat, atapita hii Jamra Sughra, hatorusha kitu. Wusta hatorusha kitu, atarusha Jamratul Kubra hapa. Kwa hiyo sirushe. Ona hapa, hii tarehe ya kusiku kwa mkia Eid. Ametoka Muzdalifa, hatoingia Mina. Atakuja direct, atawacha hii, atawacha hii, atakuja hapa, atarusha vijiwe 7. Hii inaitwa katika wajibat ramyu jamratil aqaba. Atarusha vijiwe vingapi? 7 hasayat. Atarusha hapa vijiwe 7, kijiwe kimoja baada ya kimoja. Hii harushi, hii harushi. Atarusha hapa. Na akirusha hakikisha imeanguka hapa, huwa kuna kama sako limezunguka, imeanguka ndani. Akirusha ikianguka nje haisabiwi. Akirusha 7 zote pamoja na hasira ya shetani itakuwa ni moja hiyo. Ukirusha 2 pamoja itakuwa ni 3 pamoja ni moja. Lazima urushe moja baada ya moja baada ya moja. Tamam. Piga shetani. Piga vizuri. Moja. Huku bismillah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar atarusha. Anasema na imani. Usirushe kiatu, usiende kurusha kiatu wala bakora. Sawa, rusha kanzu, rusha vijiwe tu. Tamam. Ngapi hizo? Bado moja. Hapa ukimpiga shetani, jua shetani wa kwanza ni nafsi yako, eh? Ukipiga shetani, jua shetani wa kwanza ni nani? Nafsi yako ni shetani, sawa? Ujijue kuwa kabla shetani nafsi yako uituhumu kwanza. Tamam. Akimaliza hapa Jamratul Aqaba atakwenda wapi? Hapa na khiari, eh? Aidha aweza kwenda Makka akafanya tawaful ifadha, afanye na saa malizi. Ama aweza akarudi Mina akanyoa, sawa, akapumzika, itakuwa hajafanya tawafu na saa, atakuja Mina atapumzika, atakaa siku ya kwanza, ya pili, aenda rushe mawe mpaka amalize ile tarehe 13, kisha ndo aende Makka afanye tawafu na sa'i. Na hii ni nzuri kwa watu wazima na wazee na wanawake ambao hawajiwezi. Akishamaliza hapa, wa kawaida groups nyingi za hajj zinagawanya watu wake group mbili. Vijana wa barobaro watakwenda watamaliza tawafu na sa'i. Watu wazima na wanawake watarudi Mina kwenye hema, fanya nini? Wapumzike. Ile siku watoka Muzdalifa ukija Jamarat, kama wasikia choo umekuwa taabani, waweza kuingia Mina kidogo wapumzika kama 1 hour, kisha ndio utoke uende. Manake kupita Muzdalifa kutoka Muzdalifa Jamarat lazima utapita na hema. Sawa, kwa sababu Mina na Jamarat ni moja, Mina ni moja. Atakuja hapa akirusha hapa saba. Sasa kama ni kijana, tumeona ni kijana, atakwenda zake Haram Makka afanye tawaf. Twende bismillah. Ile labbaik Allahumma labbaik inaisha hapa. Akifika hapa kwenye haji, ukifika kurusha vijiwe hapa, talbia imeisha hapa. Sawa? Mtu mwenye kufanya haji, labbaik Allahumma labbaik, Arafa atafanya talbia. Tamam. Muzdalifa atafanya talbia. Akifika hapa yuarusha na hapa hakuna sunna ya kuacha bega wazi, eh? Arafa, Muzdalifa mabega yatafunika yote mawili. Akifika Jamarat talbia imekatika hapo. Atakwenda Makka. Kutoka hapa siku hiyo huwa ni taxi. Hapa kote ni kutembea mpaka hapa. Hapo utapata taxi au matatu, tena bei ghali. Tamam. Kutoka hapa mpaka takriban kwenda Makka nadhani kilomita hivyo hivyo 8.
Sawa, ikiwa utapita barabara ya kawaida, ikiwa utapita na matunnel kilomita 4 yapungua chini ya tunnel. Atakwenda kufanya hapo takriban, akifika ni baada alfajiri sana sana. Huyo ana haraka sana, amefanya vizuri. Baada alfajiri wengine wafika swala ya Eid yaswaliwa. Atafanya tawafu yake ile tawafu ifadha ama tawafu alhajj. Vile vile kama kawaida, akiona al-Kaaba, Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa mahabatan. Dua ya kuingia msikitini vile vile sahau. Kila kitu, udhu awe nao, aura amestiri, zote hizo lazima. Kama ni mwanamke hijabi yake imefunga vizuri, mikono hapa asifanye sio hijabi, yani hapa kuonekaniwa, miguu amevaa hofu vizuri. Hizi peke yake ndio ziwe wazi na uso uwe wazi. Naam, bismillah. Atasoma adhkari zake, bismillah Allahu akbar, ataanza adhkari zake. Itibaa, naam, vile vile. Hakikisha kitovu kimestirika, aura imestirika vizuri. Atasoma adhkari, Qur'ani. Hapo ni zahma sana. Jaribu uwe kando na zahma, usisukumane sukumane na watu. Moja, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, hapo kabla hapo. Naam, tena bismillah mpaka 7. Kama kuna nafasi ya kukimbia atakimbia, kama hakuna atatembea. Taib. Akimaliza tawaf, tawaf ifadha, atakuja vile vile kuswali nyuma ya makamu Ibrahim. Shamaliza hivyo, njoo hivi makamu Ibrahim ataswali. Ataswali kuelekea Al-Kaaba, lakini makamu Ibrahim mbele yake. Hapa akielekea hivi hajaelekea Al-Kaaba bado. Hajajoka huko. Yani elekea hivyo makamu, elekea makamu Ibrahim huko Al-Kaaba iko. Usielekee makamu peke yake Al-Kaaba ukaiacha kando. Sawa? Yani elekea makamu Ibrahim iwe mbele yake kuna Al-Kaaba. Kama hupati makamu Ibrahim, muhimu ni Al-Kaaba, si muhimu makamu Ibrahim. Kama utapata makamu ni sunna kama hivyo. Hakupata atakuja kando huku, ataenda kwa kule, bora elekea Al-Kaaba. Sura mbili vile vile Fatiha, qul al-kafirun na qul huwallahu ahad. Akimaliza hiyo atakunywa maji ya Zamzam tena. Akimaliza kunywa maji ya Zamzam atakuja Safa na Marwa, shaeleza tayari vile vile kama ya Umra. Tasoma inna Safa al-Marwa, atakisha amejistiri aura yake, asome adhkari. Wakati wa taza green atakimbia kidogo, amalize Safa, ataanza mpaka atamalizia Marwa. Ashamaliza sa'i, atafanya nini hapa? Atafanya nini? Atanyoa, sio? Tumesema kunyoa waweza kufanya hata kabla hiyo, sawa? Na kwenye haji, na kitaka kunyoa kwenye haji si lazima umfanye tawafu na sa'i. Ukija kwenye Jamratul Aqaba hapa usharusha vijiwe, waweza kunyoa kabisa ukarudi kupumzika. Na ukitaka utakwenda utafanya ile kisha ndo unyoe. Akimaliza, akishanyoa nywele zake, atakwenda zake hoteli, atabadilisha nguo zake, atavaa nguo za kawaida. Sawa? Hapo pengine ni saa 5 5, saa 4 4 atalala, atakuwa amechoka sana, atakwenda hoteli alale. Kisha lala, atasubiri saa 9 9 10 baada ya asri, atafute transport kurudi zake wapi? Mina. Ndio ile wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Sawa? Mina. Kule Muzdalifa ilikuwa fa idha afadtu min arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'aril haram. Atakuja Mina, ndio kae pale. Naam. Naam. Kuchinja pia ni wakati huo huo. Akishanyoa atakwenda kuchinja pia. Akitaka atachinja, yote hizo zinaingia time moja. Akitaka atachinja, atanyoa. Na kuchinja bado time yake iko. Kuchinja ni kwa nani? Yule ambaye ni mutamatti. Sana sana watu hawaendi kuchinja wao. Agent anaenda kwa nini? Kuwachinjia. Sawa? Agent anaweza kuchinja siku ile, anaweza kuchinja siku moja baada, anaweza kuchinja hata kabla yake. Kila kauli ziko za kubaliwa. Akishachinjiwa kule, ikiwa ni mutamatti, ikiwa ni ifrada na kuchinja, lakini anaweza kufanya ya sunna akitaka kuchinja sunna. Akirudi hapa itakuwa amerudi siku ya Idi jioni kuamkia tarehe 11. Atakuwa zishaanza zile usiku tatu almabitu bimina, lazima aweko Mina.
Akitaka akae, asimame, alale, asinzie, bora awe wapi? Na muda gani? Mu'dhamul layl, yani majority of your night. Kama usiku ni 12 hours, wewe more than 6 hours uweko Mina. Either si lazima ndani ya hema, bora kwenye ile mipaka kule. Ukifika utaona andikwa start of Mina, end of Mina, uwe in between hapo. Bidayatu Mina, nihayatu Mina, uwe katikati hapo. Kuna mahali pa chai nje, kuna hoteli, restaurants nini, tembee tembee, utembelee hema za Tanzania, Somalia, bora uweko ndani ya Mina. Utalala hapo. Na siku hizo ni siku za dhikri. Allah asema wadhkurullaha fi ayyam. Usikae kusia story kwenye Mina. Hapo wewe ushavaa kanzu, waweza kupaka manukato yako kama una mke wako, kila kitu halali. Ushamaliza masala ya kunyoa, kila kitu. Asubuhi ya tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13, kila siku atakuwa na rutini ya kutoka hapa kuja hapa, arushe 1 vijiwe 7, arushe hapa vijiwe 7, arushe hapa vijiwe 7. Kwa muda gani? Siku tatu, tarehe 11, 12, 13. Akitaka ataweza kufanya kwa siku mbili, 11 na 12. Mungu asema faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wakati wa kwenda kurusha vijiwe saa ngapi? Baada dhuhuri. Waweza kutoka Mina mapema saa 4, ukifika hapa umetembea umefika ni wakati wa dhuhuri, uswali dhuhuri kisha ndo urushe, ndo sunna hivyo. Ukirusha kabla zawal haihesabiwi, madhehebu ya Shafi. Isipokuwa baadhi katika maulama Shafi wamehesabu ile siku ya mwisho, kama mtu ana haraka ataka kutoka aweze kurusha kabla zawal, lakini lazima usubiri zawal kisha ndo urushe. Kwa hivyo akiwa Mina pale sema ni adhkari, Qur'ani, sawa, na ibada zingine. Kula pia ni ibada Mina, Kula, kunwa, kila kitu. Ukitoka pale atakuja hapa sasa. Inuka, bismillah. Sawa, hapa vijiwe 7. Kimoja baada ya kimoja. Naam, bismillah. 2 3 4 5 7. Kwa mfano amerusha imeanguka hapa karibu, haisabiwi hiyo. Lazima igonge pale ishuke ndani, ishuke. Unafahamiana? Lazima ishuke ndani. Akimaliza hapa 7, atakuja hapa 7. Kwa mfano amerusha hapa 6. Yeye amebeba vijiwe 21. Amerusha hapa, akirusha hapa, akarusha hapa. Akifika hapa mbaki na kimoja. Lazima itakuwa kuna mahali hapa nini? Amekosea. Amerusha hapa, akarusha hapa. Akifika hapa ana kijiwe kimoja bado kimbakia. Sasa kile kimoja hajui amesahau hapa ama amesahau hapa. Lazima arudi hapa mwanzo. Arushe tena kimoja, si 7 tena, atarusha moja kisha atarusha 7 tena hapa. Tutafahamiana vizuri. Mimi nimefika mwisho hapa. Nilikuwa nina beba 21, zimebakia moja. Nina shaka nimewacha kijiwe kimoja. Sijui ni hapa ama ni hapa. Kama nina hakika ni hapa, nitakuja hapa nirushe moja endelee. Lakini sijui ni hapa ama ni hapa. Nitafanya nini? Nitakuja mwanzo nirushe kijiwe kimoja, kisha nije hapa nirushe vijiwe vingapi? 7, kwa sababu ile ya hapa yote madamu hapa hujamaliza, hii ya hapa yote ni null. Sio? Yani invalid, haisabiki. Atarusha 7, aende tena kule arushe 7. Ama amefika hapa amesahau, hakuiona hii, akaja akaanza hapa 7. Yote hiyo ni haihesabiki, lazima arudi hapa arushe 7 7 7. Tuko pamoja mpaka hapo? Atarusha mpaka kule 7. Akimaliza, kama mfano ametumwa na mamake mtu mzima, babake mpya, siwezi kwenda, nenda kanirushie, amalize yake kwanza, kisha aje hapa aanze haya, Allah, hii ni ya mamangu na nimetiania kurusha niaba ya mamangu. Si lazima mako mtu mzima yote yuko pale amekutuma, lakini kwanza maliza zako. Useme mimi 7 hizi zangu, 7 hizi za mamangu, 7 mama, 7 mimi. Maliza yako kisha uje ufanye. Na kurudi huruhusiwi sana sana kwa zahma, itabidi ushuke. Hii jamarat ni gorofa 4 almost 5. Kuna ground floor, kuna first floor, kuna second floor. Ukiwa umeingia na first floor, waweza shuka chini ukarudi na ground floor, ama upate second floor. Kuna mpaka lift hapo.
Ukimaliza hiyo sana sana hata kurudi Mina kuna kama yani barabara washuka tena ndio urudi zako Mina. Siku ya pili tena vile vile utafanya hivyo hivyo. Kuanzia zawal waweza kwenda baada al-asri, waweza kwenda baada al-maghrib, waweza kwenda baada al-ishai, lakini hufai kwenda asubuhi mapema. Waweza kwenda siku ya pili baada al-fajri ukarusha ya jana. Sawa? Lakini leo baada al-fajiri nenda kurusha ya leo, hiyo haihesabiwi, haifai. Usione watu watoka na wewe ukatoka. Fuata mwelekezo na maagizo na uambiwa na kiongozi wako. Tamam. Taib, hakuna haja kurejelea. Ashafanya hivyo, tumesema siku tatu. Naam. Naam. Sisikii dua maalumu. Hakuna dua maalumu, ni wewe ukishatoa utaelekea Al-Kaaba uombe Mungu. Sawa, hakuna dua maalumu. Na pengine kama iko Allahu aalam sijui, lakini sijui kama kuna dua maalum pengine iko. Sawa, lakini utapiga vijiwe. Naam. Lugha yote Mungu aelewa zote, hata Kichina Mungu aelewa Lugha yote zungumza. Hata usipozungumza na ulimi ukaomba na moyo, Mungu asikia, sawa. Mungu si Athumani wala Bakari. Sawa, Mungu aelewa kila kitu. Akimaliza pale siku ya pili mfano, hataki tena kurudi hapa, ataweza kwenda zake, aenda zake Maka moja kwa moja. Lakini bora kama ataka kutoka siku ya pili atoke kabla ya maghrib, haijampata Mina. Magharibi ikimpata bado yuko Mina, lazima alale. Siku ya tatu asubuhi ndo aondoke. Akiondoka siku ya tatu, hakikisha umechukua kila. Watu wengi wakienda Mina wanapoteza vitu. Mtu apoteza mwavuli, mwingine kettle ya maji. Watu waenda kama picnic huwa. Mwenye kettle ya maji, mwenye maziwa ya mkebe zile, mwenye majani ya chai, mwenye biskoti, mwenye chauro, mwenye achari, mwenye sunflower, kila mmoja. Watu badala kubeba tasbihi na vitabu vya dua, hizo ni bid'a. Lakini achari, chauro, biskuti, maziwa, yote hayo watu hawasahau. Wasema vitabu vya dua, tasbihi mtume hakubeba, lakini hizi mtume alibeba. Mtume alibeba biskuti, sawa, na chauro mtume alibeba. Hakuna makosa, beba, lakini beba na yale ya muhimu zaidi pia bebe. Beba mswala wako, beba na pia usibebe mizigo mingi. Beba vitu vepesi, kwa sababu siku ya kutoka kuna tabu, mzigo itakuwa ni mwingi. Beba vitu simple. Mwavuli kidogo kama una tabu ya jua, vitu vya kettle ya maji, na hivi kettle za maji vingine sana sana taka zile wale group leaders ndio wasahilishie watu wao wabebe vile vitu. Usifanye watu wako kabeba vitu vingi ikawa ni tabu. Akitoka hapa kwenda Jamarat, ashamaliza hiyo tarehe 13, atakwenda zake Makka. Nenda. Nadhani tushamaliza mpaka itakuwa ataenda zake Makka. Itakuwa hapa hana ihram, yeye amevaa tu ihram, hapa ana kanzu na kofia. Hii siku ya kutoka Mina kwenda huko kurusha mawe ni siku ambazo kwamba itakuwa amevaa nini? Nguo za kawaida. Ile ihramu huwa ile siku ya Mina kwenda hapa kurusha mawe havai ihram, amevaa kanzu yake na kofia kama shati na suruale. Sawa, hakuna ulazima wa kuvaa ihram siku zile. Akitaka kuvaa itakuwa amevaa si ibada, amevaa mwenyewe. Akimaliza pale ashabadilisha nguo zake. Tamam, naenda kabadilisha nguo ustadhi, vaa kanzu yako huku tukisubiri maswali kisha uende zako Madina. Tamam. Kuna swali lolote mpaka hapo? Naam. Mic iko wapi? Leta mic kama mtu ana swali, patia mic. Tufanye subra kidogo watu waliokuja kuswali inshallah mtuele radhi, mtuombe Mungu wakati wetu Mungu atutilie baraka mara nyingine. Yote na swali hapo, na swali hapo alikuwa. Atakwenda Madina, amevaa kwenda kuvaa kanzu yake vizuri ambayo ataenda nao Madina inshallah. Naam, kuna mtu ana swali? Sallu ala nabi.
Asalaamu calaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Macalin, koley yani af Soomaaliyan kugu sheegaa.
Dimale.
Marka hadda mana arrintii hore oo qofkii ixraam qof aan wadin hadda gudaha ma gali kara Maka.
Naam.
Awal caadi iska qofku waa dhawaafa, waa sigoo caadi dhar oo khamiis iska wata.
Naam.
Hadda gudaha qofkii raba inuu ilaa mixraam wato waay.
Ihramu nageshoya.
Teeda kale, tan labaad, marka oo Masjidunabi aad aadaysa, meesha inaad adi aad ka bokon garaysato waaya rawlada ma mari kartid. Owl aadi rawlada waa lasoo mari jiray. Hadda inaad bokon garaysato oo baasboorkaad waxaad oo kaa hormarta, markaasaad mari kartaa rawlada. Marka qofa hadduu intuu ka xajiyey oo hadda uu sugoo cimre wax soo xirtay oo khamiiskiis uu wato inuu dhawaafay waxaasuu rabo, ma loo ogol oo waa lagu diiday waxaas oo dhowdi dhib qofkii uu waday waxaas u keenaa. Kan kale oo markuu xagga taga oo Madiine taga, inuu intuu Madiine tagay isagoo Maka joogo oo bokongaraysta rawlada meesha maraayo.
Ha, rawdha ha.
Taas hadda oogoo la bedelay male
Hadi o ben shego mathalan sasa galo.
ya.
Swali kama hawa marka.
Maya, dadkii manaa sidii maanaa adiga sharxay markaa.
Au shego sawa sawa. Jazakallah khair. Asema zamani angalia tusisimame mbele mbele, wengine waangalia kama wewe si mtu wa kurekodi tafadhali usisimame mbele kwa sababu wengine wanaangalia, tukae chini tafadhali. Tufanye subra tukae ndio tuangalie tumalize sasa hivi inshallah. Nawaomba inshallah tukaeni subra inshallah. Jazakumullah khair. Mungu abarikie, awajaze kila khair. Angalia mwingine ambaye ana swali kabisa achukue mic. Taib, asema zamani ilikuwa mtu akienda Maka na Madina ilikuwa mambo sahali katika kuingia msikiti wa Haram Maka, waweza kuingia hata na kanzu yako. Kama wewe ushamaliza ile ibada yako atakwenda kuswali na kanzu yako, waweza kuingia chini. Siku hizi ikiwa atakuingia Al-Kaaba chini pale, kama umevaa kanzu na kofia huruhusiwi, lazima uvae nini? Ihram. Hii si sheria ya dini, yani kuwa ati Mtume amesema hivyo, lakini ni nidhamu wameweka ambayo ni nzuri, kwa sababu kule chini kuwe special kwa watu, zahma na watu ni wingi sana. Wakiruhusu watu wote itakuwa wale ambao watakufanya ibada ya umra ya tawaf hawawezi kupata nafasi. Kwa hivyo wakasema wale ambao washamaliza tawaf wataka tu kuswali na itikafu wapande juu. Wale ambao ni special wataka kufanya tawaf ndio waingie chini. Na hii ni bid'a nzuri kwa sababu wasahilisha nidhamu, sawa. Na wewe ukifuata kubali, usiende kufanya urongo ukajivalia ihramu, huna umra yoyote ukaingia, si nzuri, sawa. Sasa mapenzi Mtume amekataza urongo, sawa. Nidhamu imewekwa, fuata nidhamu, sawa. Wao sana sana siku ya tarehe 13 wanaruhusu watu kwa sababu wanaona watu wengi waje kufanya tawaful wadaa, wanaruhusu. Lakini siku zingine lazima umevaa ihramu. Tunaona watu wengine wanaenda hoteli amevaa chupi ndani, amevaa vesti, amevaa ihramu kwa juu, aenda zake, si nzuri. Ukifanya ibada yako utaswali itafaa, lakini utakuwa umezungumza urongo, utapata madhambi. Nyingine ukienda Madina, zamani ilikuwa waingia Madina raudha kwa bidii yako, mume nguvuze, una nguvu utaingia, mtaswali wewe warukuu mbele mtu nyuma yako, sujudu yuko juu ya mtu, hakuna kuswali vizuri. Ilipokuja rehma ya corona, corona imeleta rehma yake, sawa. Corona imekuja ikatuletea rahma, rahma yenyewe imeleta ikawekwa distance, raudha watu hawezi kuingia wote, ikawekwa nidhamu ya kuingia raudha, ikawekwa booking, lazima ufanye booking ndio ingia raudha. Mfano wanachukua tuseme at a go 200 people, watakuwa imeweka distance, imeweka hivi, wataswali. Walipoona hii ni nzuri, baada ya corona pia wakaendelea nayo, lakini wakaongeza idadi kwa sababu hakuna tena distance, wataswali mfano watu 200 300 wakati mmoja, kila group ikiingia robo saa dakika 20. Wallahi nidhamu nzuri, bid'a, lakini bid'a nzuri. Mtume hakufanya hivyo, lakini ni kitu kizuri, kwa sababu zamani ilikuwa raudha watu wengine waenda hawaingii kwa sababu waona zahma, nitaumiza mtu, nitajisumbua, iwaenda Madina iwatoka kwa raudha. Lakini siku hizi watu wengi waingia raudha. Wako ambao hawapati kwa sababu maskini hajui kutumia simu, au mwingine amejaribu booking yake ana siku moja mbili tu booking, akiambiwa mpaka kesho kutwa anashasafiri tayari. Yatokea bila shaka. Kila kitu kina disadvantage, lakini advantage zake ni nyingi zaidi. Mungu awajaze kheri serikali ya Saudia kwa bidii nao inayofanya. Kwa hivyo ni nzuri. Na wengine pia wasema urongo hapa. Mtu ashapata, manake ile booking ni once at a go. Ukienda mwezi mmoja umra huwezi kupata booking tena ile ile. Mtu atakwenda na booking ya mtu mwingine, mtu atakwenda atasema urongo, sawa, haram. Alkidhbu, wewe ingia kwa mtume kwa urongo sallallahu alaihi wasallam. Wewe ati uingia kumzuru mtume kisha sema nini? Wasema urongo. Afadhali ukae nje, mtume atakupatia unachotaka wewe. Tufahamiane vizuri. Kwa nape mfano wakati umekwisha. Saidina Uwais al-Qarni, unajua Uwais al-Qarni?
Uwais al-Qarani alikuwa atamani sana kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupata. Katika riwaya siku moja alikwenda Madina kumwona Mtume, Mtume ametoka yuko, mamake alimwambia nenda urudi, usiende kwengine. Alipofika akakumbuka mamangu ameniambia nini, na kuna mtu anataka kumwona Mtume, lakini mamake amemwambia fanya haraka uende mahali fulani urudi, usifanye kitu kingine. Akafuata amri ya mamake na hakumuona, lakini akapata zaidi. Mtume akasema huyu, akamwambia Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, mkimuona Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, mkimuona awaombee Mungu huyo. Kwa hivyo usifanye ibada unavyotaka, mimi napenda hivi, fanya ibada anavyotaka Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Kwa hivyo ingia raudha, na ukiingia mpaka dakika 15 20 toka. Usikae pale sijda ndefu hutaki kuinuka, wala una sijda yote usifanye. Ukiingia pale grupu ya kwanza imetoka ukajifanya mimi na karama, Mungu ameniacha ndani masaa mengi. Hakuna karama hizo, karama za urongo hizo. Hakuna karama hiyo. Wewe umefanya khiana. Kuna mwenzako nyuma hata kuingia, wewe fanya nini? Wewe umchelewesha. Wewe ile ukikaa kuna mtu amkosesha, ujue. Useme ni karama, bahati. Hakuna bahati, umepata madhambi kwa sababu wamnyima mwenzako haki yake. Saraha raha, sio tuambiane ukweli. Hata kama tufanya lakini haifai. Tamam. Sawa Sharif Usman, waambie watu wanaokuja umra kule. Sawa, haifai hivyo. Wewe vile wapenda na kuna mtu kule nyuma afanye nini? Apenda. Mashallah, kuna wakati mwingine ukienda kama hakuna zahma, wao wenyewe watakupisha. Wao wenyewe pia hawakuharakishi kama hakuna zahma. Wao pia ni binadamu waelewa, na pia uwe nafahamu kwa hao wachoka. Usianze kujibizana na watu. Imagine wewe masaa mangapi waambia watu toka haj, haj, zair, zair, mtu achoka. Ni tension na ni stress kubwa. Wewe ukizidi kumsumbua yule mtu, yani wampatia hard time, wampatia. Kwa hivyo si nzuri. Naam, kuna swali lingine ama tumalize, wakati umekwisha? Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Ikiwa mwanamke ametoka ametiania tamattu,
Naam.
alipofika Makka akapatikana na udhuru wa kisheria, hakuweza kuanza na umra, wakati pia hukuwa wasi', akaanza na haji, wakaanza ibada zile za kwenda Mina kulala, akaenda Arafa.
Naam. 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 Naam.
Je, hii iliyopita umra ataikidhi au hatokidhi? Swala la pili limeulizwa ni kuwa je, katika wale wazee au mtu ambaye kama atachelewa kufanya tawafu lifadha akafanya tahallul ile ambayo kwamba ya kunyoa kabla kwenda kufanya ile, mambo gani ya haramu yakubaliwa kufanya tahallul ya kwanza na ya pili, na ni zipi hizo?
Tayeb. Tuanze na swali la pili. Sema swali la pili tumesema ukifika Jamratul Aqaba hapa ile usiku wa Eid ukirusha vijiwe saba. Vijana wa sana sana waenda wamaliza, wazee warudi hapa. Ukirudi hapa huwa amenyoa na asharusha mawe, bado tawafu. Aweza kubadilisha akavaa kanzu, atafanya manukato yote, mambo ya ndoa haruhusiwi kufanya. Hawezi kuoa, hawezi kuozesha. Namuona pale Sharif Usman, mashallah kijana mzuri, nitoka kwa binti yangu ambaye ngoja mpaka tumalize ibada kwanza. Sawa, mpaka tumalize ibada. Baada ya hapo akimaliza ile akienda kufanya tawafu itakuwa ashamaliza yote, atafanya kila kitu. Swali la pili amesema mtu amekwenda kufanya umra, akifika udhuru umekuja wa hedhi, sawa. Ikiwa kuna dawa za kutumia ambayo haina madhara atumie, ama madhara yake ni very minimal, sawa, atumie. Hakuna, atasubiri. Sawa, akisubiri atasubiri mpaka siku za bado kwenye kuna umra, kwenye shingo yake kuna umra, sawa. Ikifika tarehe 8, tarehe 9 ile siku ndo ampata, atamaliza umra yake, kisha ndo ataanza haji. Huwezi kutia nia juu ya nia. Huwezi kuweka nia juu ya nia. Wakati umekwisha. Inshallah kama maswali mengine siku nyingine. Wakati umekwisha. Jazakumullahu khair. Mungu abarikie. Sasa ashamaliza Makka, tumesema ni sunna aende Madina. Kule kuna kitambara cha green. Huyo ndo haj character wetu. Sasa amemaliza kuwa ni haji, nimekuwa ni zair. Asafiri, atapanda traini ama atapanda basi, sawa, ama akitaka ataenda Jeddah apande ndege aende Madina, atafanya ziara. Akifika Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataingia ameoga, amevaa nguo nzuri, atampatia Mtume salamu akimwambia as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, as-salatu wassalamu alayka Ya Habib Allah, as-salatu wassalamu alayka ya khataman nabiyyin. Kama kitaka as-salatu wassalamu alayka ya Sayyidina Muhammad, ama as-salatu wassalamu alayka ya Sayyidina Ahmad, ya Sayyidina Taha, majina yake yote. Kisha ataomba istighfar. Allahumma ighfir li dhunubi. Mungu anasema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Omba maghfira, omba pepo, omba kila kitu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata. Allah ndiye mwenye kutoa na Mtume Muhammad ndiye mwenye kugawanya, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuomba inshallah taala mututakabalie haya maonyesho yetu. Ikiwa kuna mazuri mtuombe dua tuzidi kufanya, ikiwa kuna mapungufu mtuombe dua tusifanye mapungufu hayo, na tuombe inshallah taala mara nyingine tufanye bora zaidi. Tuwashukuru sana maratib na ndugu zetu katika Jilu Salama waliofanya hivi, hasa ndugu yetu Hamza, Abdul Qadir, Muhammad Nurain na Abdullah na wote tulioshirikiana nao na wenye msikiti na tuliowachelewesha swala mtusamehe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu am wa antum bikhair, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.